Gubu na joto la kisiasa linazidi kutokota nchini Kenya, huku Rais William Samoei Ruto wa nchi hiyo akilazimishwa na wana Gen Z kujihuzulu, la sivyo wazidi kuendelea na maandamano ambayo walianzisha majuma machache yaliyopita.
Wengine marafiki zangu pengine hawa,
Maandamano hayo yalikuwa yakimkashifu Rais Ruto kwa vile anavyoongoza nchi na hali iliyopo nchini alipoipata na pale ilipo mpaka sasa hii. Watu wengi hawakukubaliana na uongozi wake, hivyo wakaamua kuenda kwenye street na kusema ya kwamba rais lazima ajiuzulu pale nchini. Leo hii bana, rais amejitokeza wazi kinaga ubaga na kusema ya kwamba hawezi kujihuzulu, na sababu alizozitoa mojawapo ni kusema kwamba atachukulia watu ambao walirauka alfajiri kwenda mpigia kura siku akipiga kura ili yeye aingie kwenye kile kiti, atakuwa amewafanya wapumbavu. Kwa sababu gani? Walimchukua ili awe kwenye kiongozi ama awe kiongozi wao aweze kutatua shida, na sio kuwa walimchagua aende pale ili aweze kukimbia shida atakazokumbana nazo.
Wengine marafiki zangu pengine hawa wako na sababu ya kunipatia mawaidha ya kama iko shida serikalini, sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, siku yenye niliamua kutafuta uongozi, nilijua ya kwamba kwa uongozi kuna matatizo na kuna shida ya kutatua ya wananchi na mambo mengine, na nilijua pia wakati unatafuta suluhu ama kutatua matatizo ya mwananchi, wewe kama kiongozi pia unaweza kupata matatizo. Na mimi nataka niwaambie, itakuwa ni jambo ya uoga na aibu kubwa kama mimi nitatoroka kwa sababu ya changamoto ama matatizo yaliyoko, na ilihali mimi nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi. Sasa itawezekanaje mimi nitoroke? Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa wale watu waliamka mapema wakaenda wakanipigia kura.
Kwa uhakika kabisa twaona wazi ya kwamba rais maji yamemfika ya shingo, in a way that ilimlazimu lazima marafiki zake ambao walikuwa wametafuta pamoja kura hizi ama kufanya kampeni kwa pamoja, ambao aliwachukua na kuwaweka kwenye baraza lake la mawaziri nchini, ilimlazimu kuwafuta kazi wote takriban 22 ili aweze kujinasua, kujiokoa kwenye midomo ya wana Gen Z ambao walikuwa wakimshinikiza sana ya kwamba awatoe wote na kuanzisha serikali mpya. Hivyo hivyo basi, yule mmoja wa wakuu wa wanaskari ambao walikuwa Kenya Nairobi pale, ilimlazimu pia yeye naye pia vile vile ajihuzulu baada ya takriban wanawake 8 waliopatikana kwenye timbo fulani ndani ya Nairobi waliokuwa wamefungwa ndani ya magunia, that is sack, na kukatwa sehemu zao nyeti, wengine kukatwa shingo na wengine kukatwa matiti ambayo iko wazi inaonyesha. Hivyo basi, jana watu wengi sana walienda pale na kuandamana na kuanza kuleta fujo wakisema ya kwamba hii ni dhahiri shahiri ya kwamba rais ameshindwa kutekeleza wadhifa wake wa kusababisha ama kuonyesha ya kwamba nchi yetu inafaa kuwa na usalama thabiti kabisa. Hivyo kila mtu anajua ya kwamba bana, yeye nchi ya Kenya haina usalama kamili mpaka kufikia sahihi. So Mr. Samoei Ruto kwa utetezi ama kwa mahali ambapo aliona tafadhali aende akaegemee ili at least aonekane ya kwamba yeye ni mwema, aliamua kuenda nyuma ya mgongo wa Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa yajua wazi Raila Amolo Odinga kuna watu wengi wanaomwamini nyuma yake, na wazi kabisa yajua alipata kura nyingi hata labda kumliko endapo ingekuwa ile ya haki kulingana wenyewe wanasema wanasiasa. Sasa ilibidi aende nyuma yake ili aonekane ya kwamba ameungana na Raila Amolo Odinga. Hivyo watu pia wakaanza kumgeukia Raila na kusema kwamba endapo utaungana na huyu jamaa ambaye wamembandika jina kumuita mnyama, basi Raila atatoa ama atakuwa hana tena faith kwenye wananchi wa Kenya ambao wamemtegemea kumuonekania kambe kama yeye Raila ndio mtetezi wa wananchi mpaka kufikia sahihi.
Kiukweli Kenya yetu mpaka saa hii leo tunajua tulikotoka, lakini hatutambui wala hatujui tunakoenda, kwa sababu kila siku imekuwa afadhali ya jana. Vifo na mateso na njaa, kukosa pesa, kukosa kazi imekuwa kilio cha wananchi nchini, na kwa sababu yote hiyo, malawama yote yanaelekezwa kwa kiongozi ambaye ni rais wa nchini. Hivyo basi kila mtu lawama zote sahihi anajutia alipiga kura, anajutia kwa nini alimpigia kura yule rais, na ambaye hakupiga kura kwa Rais Ruto anakashifu yule aliyepiga kura, na wale wengine waliotahadharisha kina Uhuru Kenyatta, waliotutahadharisha na kutuambia kwamba huyu mtu sio mzuri, msithubutu kabisa kumweka kwenye serikali. Sasa hii tunaona kama hao ndio manabii wakubwa ambao walitabiri kitu ambacho leo hii twajionea kwa macho yetu. Vitu vingi vinaendelea, vitu vingi vinaendelea kuendelea, na vitu vingi vinaendelea kutabiriwa vitatokea, kwa sababu hakuna kila mtu atakubaliana na uamuzi ambao Rais Ruto atakao uchagua in any way that uchaguzi wowote ama uamuzi wowote atakaoleta, wapo watu ambao wamesimama tayari kawaida kusubiri kupinga uamuzi ule ambao utafanywa wakati wowote endapo utakuwa umefanywa ama umetoka kwenye mdomo wa Rais Ruto.
Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo umetutendea kama taifa. Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa amani ambayo nchi yetu imeweza kuwa naye. Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale maendeleo yote ambayo tumeweza kutimiza kama taifa. Twakuomba siku ya leo, kwanza tukinyenyekea mbele yako na tukikuomba msamaha kwa maovu ambayo tumeweza kuyatenda, tukiomba msamaha kama ni neno mbaya tumesema kuhusu wenzetu, twakuomba utusamehe. Kama ni jambo umetendea mwenzako ambalo ni mbaya, twaomba Mwenyezi Mungu utusamehe. Twaomba Mwenyezi Mungu tupatie nguvu kama Wakenya tuweze kujua maana ya amani. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya dini ama rangi, tukijua ya kwamba taifa hii letu la Kenya, we Mungu ulituweka hapa tukiwa makabila, rangi tofauti tofauti, na wewe ndio ulijua sababu. Mungu tusaidie tuweze hii nchi ambayo umetupatia tuitumie kwa manufaa ya Wakenya wote, tusipojali kabila ama rangi. That we will continue to be an inclusive society, a society where peace reigns, and a society where each is his brother and sister's keeper. We pray, Lord, that you will see us through the 26th of October, as you have seen us through many, many, many other difficulties in the past. And that after the 26th, that Kenya and her democracy shall emerge stronger, more vibrant, that we shall be able to continue to engage despite our political differences in peace, because that is the spirit of democracy. And that even after the 26th, and in the words of our national anthem, that all of us will arise and come together in common bond united to build this our nation together. Mungu tuongoze, Mungu tupe amani, na kwa kila mmoja wetu ambao wamefika hapa siku ya leo, tumetoka sehemu mbalimbali, twakuomba Mwenyezi Mungu tufikishe makwetu salama salimin, na tuendelee kuombea taifa letu la Kenya. Kwa hayo machache tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na twasema zote. Mungu na awabariki. Asanteni sana. Thank you.